Hiyo makofi inatosha ukwisha kweli. Weka makofi ingine tena. Basi tumkaribishe mama wetu kutoka hapa Busia Teso South, Mheshimiwa Emase, karibu.
Asante. Your Excellency, the President Dr. William Samoei Ruto, and all protocols observed. Na wananchi wa Cheptais, hamjambo? Achamgei. Na najua hapa pia Wateso wako. Emuri akoliae. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nami ningependa kukushukuru sana. Asante kwa ile kazi ambayo unafanyia wananchi wa Kenya kwa jumla katika kila sehemu. Na pia ningependa nishukuru sana kanisa kwa maombi, na muendelee kutuombea na kuombea nchi yetu na kuongoza wananchi wetu vyema. Kwa watu wa Cheptais nasema hamukukosea kuchagua huyu ndugu Kapondi. Kapondi ni rafiki yangu sana, na kule bungeni huwa tunakaa karibu. Tukikutana hivi kitu ananiambia, Mheshimiwa Mary Emase, wewe ni naibu wa mwenyekiti wa budget. Ile barabara yangu umeniwekea. Hata saa hizi nikipanda hapa hivi ananiuliza, wewe supplementary budget ni lini? Nikumbuke, unaona anawapenda na anawajali. Kwa hivyo asanteni sana kumchagua huyu ndugu wetu na muendelee kumuunga mkono. Mimi nitakuwa na jambo moja pekee. Mheshimiwa Rais, kazi unafanya, lakini kuna wale ambao wanapotoza wananchi kwa kila siku. Na sisi kama viongozi wako huku mashinani tunataka kusema hivi: hawa waongo wa vitina na propaganda na kupoteza wananchi, hivi karibuni watakosa kitu ya kusema, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza inafanya kazi. Ukienda mashinani saa hizi barabara tumeanza kulima, zinafanywa maintenance. Ukiongea nao wananchi saa hizi wanaweza kutoa ushuhuda kuhusu SHA. Kuna watu sasa wanaweza kupata matibabu. Harambee za kuchangisha pesa ya kulipa mabili imeanza kupungua. Vile vile tukizungumza mambo ya nyumba za affordable housing, manyumba zinajengwa hata kule Busia. Mheshimiwa Rais, tunashukuru zimeanza kujengwa kule Funyula. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, wananchi sisi tusimame imara, tuunge Mheshimiwa Rais na tuunge serikali hii. By 2027 hawa waongo watakosa kitu ya kusema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi kwa Mheshimiwa Emase. Basi tumkaribishe Mheshimiwa kutoka kule Vihiga. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Your Excellency, na protocol kwa uzima ikifuatwa. Church, asante kwa ule.